Nandy, next this time tena umepata nafasi ya kuingia kwenye Tigo Fiesta 2019.
Yeah. Asante.
Neno lako.
Mi nafurahia, unajua Fiesta imetukuza, especially me kwa experience yangu. Nandy kama Nandy kujulikana hasa ni Fiesta ndio ilonikuza, kunifikisha hadi hapa. Miaka yote tangia mwaka 2016 mpaka sasa hivi 19. Huu ni mwaka wa
Wa 2019. Kutoka 2016 mpaka 2019 ni miaka 1, 2, 3.
mwaka wa ngapi? 16, mitatu.
16, 17 na mitatu.
Mitatu ya. So napanda jukwaa la Tigo Fiesta. Mi nashukuru sana. Kiukweli kwa miaka mitatu, kwa vile ambavyo nimepata experience kubwa sana ya Fiesta ni kitu kikubwa mno. Mi nashukuru kuwa mmoja wapo kwa Tigo Fiesta kwa sababu tunajua jinsi gani Tigo Fiesta kama Fiesta ambayo iko miaka karibia 10 na mpaka sasa hivi jinsi gani inafanya vitu vikubwa kwa wasanii. So Mwanza wawe tayari, Nandy anakuja, manyimbo mapya kama yote, makolabo yaliyo hit kama yote, tutaperform pale, yani wakati mkawa kula Tigo Fiesta levels baby, levels.
Sasa swali jingine litakuja, umefanya Nandy Festival ya kwako na mwingine atasema mbona kama ameshapita mikoani hata hana jipya hana nini, unamwambiaje mtu design hiyo?
Yeah. Cha kwanza Mwanza I think hatujapeleka Nandy Festival. Alafu katika show hazifanani, hakuna jipya. Unajua kipindi ambacho naenda kufanya Nandy Festival nilikuwa na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinatubeba hata na crew nzima. Tulikuwa tuna hit song inaitwa Hallelujah, tuna hit song inaitwa Hazipo, umeelewa? Now tunaingia Tigo Fiesta, tuna hit song inaitwa Bugana, tuna hit song inaitwa Kimza Kinene.
Hatari. Bwana, all the best.
Thank you.
Hivi mara yako ngapi kuperform Fiesta?
Hii kwa kama solo artist mara ya kwanza, ila mwaka 2017 tuliperform OMG mikoa miwili, Tanga na Moshi.
Hujapata kama nafasi kama OMG, umepata kama wewe, neno moja kubwa zito.
Kikubwa kwanza sijisikii, unajua ile na furaha mimi kama mimi kwa sababu ya hard working na nini na nini, lakini ingekuwa OMG tupo wote, yani ingekuwa yani ile yani you know, yani my homies yani wangekuwepo, yani ingekuwa noma zaidi. Sema kikubwa ni muda, naamini Salmini ana kazi nyingi sana studio kali, akianza kuzitoa wakati wake, wakati upo utafika. Na Conboi pia ana kazi zake kali studio, na ikifika muda na yeye wakati wake utafika, lakini kikubwa OMG ipo bado na kazi zipo, tutarudi tena baadaye tukishaanza kupata pata visponsor fulani, masponsor hivi labda OMG itarudi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa katika msimu wa Tigo Fiesta, naenda kuperform as solo artist, ila kikubwa watu wasione niko mwenyewe, kundi lipo na watakuja kutuona sana baadaye.
Okay, yeah, umeshafahamu utaperform mikoa mingapi ama ni huu wa Mwanza tu kwanza?
Bado sijafahamu, lakini nafikiri mazungumzo yapo. Baada ya hapa nafikiri tutajua.
All the best bro.
Thanks man.
Pamoja. Mafioso this time again tena kwenye Fiesta 2019.
Yeah man, namshukuru Mungu, nashukuru mashabiki zangu, nashukuru Tanzania kwa ujumla na uongozi wa Clouds Media, waandaaji wa hii Tigo Fiesta. Yeah.
Okay, neno moja kwa mashabiki wako na wakazi wa Mwanza.
Kwanza Mwanza nawapenda sana kwa sababu Mwanza ni kati ya sehemu ambazo na historia nao kimuziki. Show yangu ya kwanza kulipwa hela nzuri ilikuwa ni Mwanza kipindi kile 2015. Then pia lakini Mwanza pia hii ni mara hakuna sidhani kama kuna mwaka toka nimeanza Fiesta imefanyika Mwanza nimekosa, hakuna. Umeona, kwa Mwanza ni sehemu ambao wamekuwa wakinipa dhamana na sio tu kwenye Fiesta, hata kwenye matamasha mengine mengi makubwa Mwanza huwa naitwa. Kwa hiyo huwa na feel kama nyumbani, kwa hiyo nawaahidi burudani ya kutosha na ya kipekee na kuonyesha kwamba hii ni 2019.
Bugana inaenda kuperformiwa kwa mara ya kwanza. Tapanda na Nandy ama ni exclusive, tutegemee chochote kinaweza tokea?
Sitaki kuahidi sana kama tutafanya na Nandy kwa sababu kuna namna nyingine, ila Bugana itaperformiwa. Yaani wao wajiandae kuipokea Bugana na kwa sababu ni wimbo wangu mpya na Mwanza imekuwa faraja kupata nafasi ya kuperform kwa project mpya kama Bugana, ni lazima nitaperform nao, nitaperform Mwanza. Lakini kusema nitaperform na kama na Nandy au nitaiperform kivingine au itakuwaje Bugana, hiyo sasa watu waje pale kama ambavyo wametupigia kura na wametaka tuwepo. Kwa hiyo inabidi waje pale waone nguvu yetu na waone namna gani tutaifanya.
All the best bro.
Nashukuru pia, kazi njema.